Wakasema ni moto ya Masakari, wakasema hatuwezi ingia Vihiga, hati kama sisi ni wanaume kesho twende Kisumu. Nataka niwaambie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na kesho tuko wapi? Kesho tuko wapi? Wakae tayari, si ndio? Wakae tayari, si ndio? Nimesikia hapa Mheshimiwa Osotsi akiwaambia hata wajaribu nini, sisi na jamii ya Wajaluo hatukosani na hatuachani. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama, huu ni mwaka wangu wa 9. Mheshimiwa James Orengo, kila mahali nimeenda na baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia fitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala, tuendelee tusiendelee? Sasa ngoja kidogo, kuna kitu tumesikizana hapa na Mheshimiwa James Orengo. Nilimwambia kwa sababu hii weekend ni ya mashemeji dabi, si ndio? Sisi ni watu ya FC, si ndio? Tukimaliza Kisumu tunapiga watu mabao pale katika uwanja wa Nyayo, si ndio? Tulisikizana na Mheshimiwa Orengo, nikikuja hapa Luanda nitatafuta jogoo kubwa inatoshana na ndama. Ngoja kwanza, na yeye tukienda Kisumu watanitafutia samaki kubwa inatoshana na ndama. Sasa nataka kutangaza tenda. Sema tenda bwana. Natangaza tenda hapa Luanda. Kabla nimalize kuongea, niletewe jogoo inatoshana na shilingi 20,000. Hii yako rudisha chini bwana. Hii bado. Luanda oye! Luanda oye! Hata nyinyi mkiona hiyo ni 20K kweli? Hiyo inatosha party leader Orengo kweli? Hapana bwana, kabla nimalize kuongea niletewe jogoo ya shilingi 20,000 ndio sisi Waluhya tuseme tumepatia Mheshimiwa party leader James Orengo kuku, si ndio? Ndio nikifika Kisumu kesho na mimi nipatiwe riech ambaye inatoshana na shilingi ngapi? Elfu ngapi? Asante sana. Mimi nataka niseme mambo machache hapa. Mheshimiwa Osotsi, kwa niaba ya viongozi wote Kenya hii na Seneti, sisi tunasema pole.